Karibu mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mwananchi pamoja na gazeti la Uhuru, lakini pia magazeti ya kimichezo, gazeti la Championi, Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni uchaguzi serikali za mitaa, wagombea wakesha siku tatu kurejesha fomu, waziri aonya watendaji waliofunga ofisi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na 46,000 wa mwaka mmoja wapata mikopo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. JPM ateua mrithi wa CAG, wamo pia majaji, balozi, kamishna wa kazi. Na elimu bure 485,866 wa kwanza kufanya mtihani kidato cha nne leo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba yasema Mbeya City wailaumu Mwadui, wasema hizo ni salamu kwa Prisons. Kanda Shiboub sasa wafungua akaunti za mabao. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Guardiola amshukia Mane akijihami Liva. Klopp asema vigumu Liva kuepuka kichapo EPL, na Isco azigonganisha Man City na Arsenal. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ni kupanda kushuka Kichere hadi CAG. Kidato cha nne mtihani leo, Simba yarudi penyewe, madini yazidi kuleta neema, na JWTZ yatafuna mfupa uliowashinda TBA. Jafo akemea rafu uchaguzi mitaa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba yarudi penyewe, kambi Kilimanjaro Queens yazidi kunoga, Mkwasa awapa neno Yanga, Ndalichako ataka michezo elimu ya juu, na Hemed afikiria ndoa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Habari Leo. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwananchi, habari kuu ni gumzo la CAG, kamishna mkuu wa zamani wa TRA afika kikomo cha uteuzi, amrithi Profesa Assad, anakuwa CAG wa saba tangu nchi ipate uhuru mwaka 1961. Wadau watoa maoni mbalimbali. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na DC Mtatiro awakaribisha watoro 12 Ikulu ndogo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Bomba la gesi la Songas la vuja, mitambo ya zimwa, kidato cha nne kuanza mitihani leo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini kufutwa kwa machapisho UDOM kwa zua hisia tofauti kwa wasomi. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba Sports Club yajipigia Mbeya City, ikangaa bai watoa kauli kujiuzulu Gidabudai. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu ni Kichere ateuliwa kuwa CAG mpya, achukua nafasi ya Profesa Musa Assad anayemaliza muda wake leo, na pia wamo majaji 12 wapya wa Mahakama Kuu, balozi Kuwait na RAS. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Serikali yatoa onyo kali wizi wa mitihani na udanganyifu, watahiniwa 485,866 kuanza mitihani kidato cha nne leo hadi Novemba 22. Na kimbunga CCM cha wazoa wapinzani 25 kutoka Chadema ACT Wazalendo. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Na TAKUKURU ya wapandisha kortini viongozi 6 AMCOS, na wanafunzi wengine 4785 wapata mikopo bilioni 14.3. Habari ni katika ukurasa wa ndani.
Ukurasa wa mwisho kumeandikwa heshima ya rudi Simba Sports Club, Azam ya Siwaba kuivaa Kagera Sugar leo, na kumbukumbu mechi iliyopita ilikubali kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Mwadui. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Luis Suarez kufanyiwa vipimo, habari ni katika ukurasa wa ndani. Huku ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Huku ni ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Championi, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni tulieni hivyo hivyo, Simba yenyesha mvua ya mabao Mbeya City na kuwatuliza mashabiki Yanga bao 4-0. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Usajili Yanga Sports Club yaanza na striker aliyeibeba Stars. Mourinho akaribia Arsenal, ala msosi na bosi Emirates. Logarušić nipeni Yanga muone kazi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Aussems asema hakuna wa kuzuia ubingwa Simba. Mwinyi Zahera asema Molinga Balinya hawana nafasi Yanga. Yanga ya Fatena Misri yatupwa nje. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Mourinho akaribia Arsenal, ala msosi na bosi Emirates, na kwa Bayern, Barca, PSG ungekula mamilioni. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Championi. Huu ni ukurasa wa mwisho. Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni balaa zito, Simba yaishindilia Mbeya City bao 4-0 uwanja wa Uhuru. Kapombe atundika daluga rasmi Stars. Haji Mwinyi aibuliwa Jangwani. Yanga washindwa kupindua meza, yaaga kombe la shirikisho ikipigwa bao 3-0 na Pyramids. Na Unai Emery kuondoka Arsenal, siku zake zimehesabika. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa yametimia, Emery kuondoka Arsenal, siku zake zinahesabika. Wan Bissaka akiingiwa kifua. Busquets asema tumejifunza kutokana na makosa. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Bingwa. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mwanaspoti, habari kuu ni Mwadui imewaponza mtu kome, Kagere arudi kivingine, Chama kazaliwa upya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kigogo wa Yanga afichua siri nzito, Jangwani wahitimisha mwendo Cairo, wang'olewa na Mwarabu. Hii hapa Arsenal ya Jose Mourinho. Wagosi wapapaswa Ndanda, Polisi Tanzania zote za takata VPL, na walipo mastaa wa Man U waliocheza na Ngasa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa hafai, Guardiola amshukia Sadio Mane. Utata, Mane alipewa penalty dhidi ya Crystal Palace, lakini juzi alilimwa njano kwa kujiangusha. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na Rivaldo achochea moto wa Neymar kuhama PSG. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwanaspoti. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, lakini pia magazeti ya kimichezo nilikuwa na magazeti Championi, Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Rehema Salim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.